Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kila inapoitwa leo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata habari za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki kwenye ubora ule ule. Na ripoti iliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa bana wameamua kufanya mabadiliko kweli kweli, na unajua kwamba msimu umemalizika, lakini wana Simba wana maumivu mengi kweli kweli. Sasa naona kilio cha mashabiki wa Simba kimefikia mwekezaji wao Mohamed Dewji, ambaye pia huyu ni rais wa heshima wa Simba Sports Club, na ametoa kauli yake. Kabla sijakwambia ni kipi Mohamed Dewji alichokisema, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo mtazamaji. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mohamed Dewji aka Mo Dewji ameweka wazi kwamba msimu unaokuja wa mashabiki watarajia kuiona Simba ya tofauti, kwa sababu mpaka hivi sasa wanakwenda kutembeza fagio la maana katika kikosi chao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakiimarisha zaidi, kuwaleta wachezaji wenye viwango vya kimataifa ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanatengeneza nafasi ya kurudi kwenye ushiriki wao katika michuano ya Champions League, kutokana na kile ambacho kimetokea msimu huu ambapo wanajikuta wakienda kwenye kombe la shirikisho mara baada ya kuwa wamepata nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na hivyo kuikosa nafasi yao ya ushiriki kwenye michuano ambayo wao kwao ilikuwa kama kawaida hivi, lakini hivi sasa hiyo nafasi imekaliwa na Azam pamoja na Young Africans. Sasa Mo Dewji ameweka wazi kwamba kwa wachezaji ambao watawaleta hawatakuwa na kiwango chini ya wale watakaoondoka. Kwa mwisho siku ni kwamba mashabiki wajiandae. Mmoja kati ya wachezaji ambao kwa tetesi wanatajwa kwamba huenda wakaondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa ndani ya Simba kwa hivi sasa ni pamoja na beki Inonga Baka Varane ambaye yeye ameonyesha nia kwamba japokuwa mkataba wake na Simba bado, lakini hana nia kuendelea nao. Hali kadhalika Omar Jobe inatajwa kwamba huenda pia kaondoka ndani ya Simba Sports Club mara baada ya kuwa ameshindwa kufanya jambo ambalo viongozi walikuwa wanatarajia kwamba anaweza kalifanya kwa nafasi ya ushambuliaji. Hali kadhalika Saido Ntibazonkiza anatajwa kwamba pia huenda kaondoka ndani ya viwanja vya Msimbazi na kutimkia maeneo mengine, japokuwa huyo huyo Saido ndio ambaye anaongoza kwa ufungaji wa mabao ndani ya Simba Sports. Yaani ukimuondoa Jean Baleke ambaye aliondoka kipindi kile, basi mchezaji mwingine ambaye ana mabao mengi ni Saido Ntibazonkiza mpaka hivi sasa, lakini anatajwa kwamba huenda akaondoka. Hali kadhalika hata golikipa Ayub Lakred pia inatajwa kwamba huwa yeye sio kwamba viongozi wa Simba hawamhitaji, ila ni kwamba yeye ofa nyingi zimefika kwenye meza yake na anaona kwamba ni wakati sahihi wa kuondoka na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lipi ni lipi? Tusubiri wakati wenyewe utazungumza. Ripoti zote utazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Nipe maoni yako, mchezaji gani ambaye kwa hivi sasa ndani ya Simba Sports unadhani umefika wakati wa yeye kuipisha klabu na kuacha Simba waendelee na mambo yao? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitasoma, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante, naendelea kutufuatilia.